Jambo na karibu katika ulimwengu habari kutoka hapa Sky TV, na habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na serikali kuweza kutenga bajeti kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maendeleo. Katika habari za kimataifa, Umoja wa Mataifa yasema kundi la M23 limetenda uhalifu wa kivita nchini DRC. Na katika michezo, waamuzi wa Tanzania wapata fursa CAF. Ujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema tayari serikali imetenga kiasi cha bajeti kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ya kiwango cha lami ya Kalenga Makumbusho pamoja na ujenzi wa daraja la Kitwiru pamoja na Isakalilo kupitia mradi wa utekelezaji na uendelezaji miji Tanzania maarufu kama TACTS. Mind Joseph ana undani wa taarifa hii.
Chake cha awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya sita waliongeza mtandao wa barabara za lami kwenye wilaya hiyo ya Iringa kwa kilomita 32 pamoja na barabara za changarawe kwa kilomita 191 pamoja na ujenzi wa madaraja 38 kwenye maeneo mbalimbali.
Sasa kwa upande wa wilaya hii tulichopanga, pamoja na kwamba mwenyekiti wa vijana ameyasema kwa upande wa vijana, lakini tuliyoyapanga kwa wilaya hii ni kama ifuatavyo. Kuna barabara ya Kalenga Makumbusho ambayo tayari ina bajeti yake, na kama mkandarasi hayuko site, hakuna muda mrefu mkandarasi atakuwa site. Lakini jengine, ndani ya wilaya hii tumeongeza mtandao wa barabara za lami kwa kilomita 32 na changarawe kilomita 191. Nafahamu bado uhitaji wa barabara zaidi upo, mbunge amesema tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini vile vile madaraja, tumejenga madaraja 38, lakini nafahamu pia kwamba kule kwenye kijiji cha Mapera Mengi, nayo mapera mengi hebu yavunwe na mimi niletee. Kule kijiji cha Mapera Mengi katika kata ya Migoli hakufikiki, hasa nyakati za mvua. Tunajipanga kuja kujenga daraja. Najenga daraja ili watu wasizunguke wakati wa mvua, mto Ruaha ukijaa, wakatishe na waendelee na safari zao. Lakini pia kuna daraja la Kitwiru kwenda Isakalilo ambako pia ujenzi wake utafanyika kwenye awamu ya pili ya mradi wa uendelezaji miundombinu ya miji Tanzania au maarufu kwa mradi wa TACTIC. Hili daraja tumeliweka huko, na bila shaka sio daraja peke yake, itakuwa na kijibarabara kidogo. Lakini jengine, Mheshimiwa Lukuvi yeye amesema mabwawa kwa ajili ya watu wa Isimani, lakini pia kwa ajili ya watu wa Kalenga kwa wilaya hii ya Iringa. Sasa nataka niwaambie kwamba tumenunua mitambo kwa Wizara ya Kilimo, tumenunua mitambo kwa Wizara ya Maji kujenga mabwawa. Kipindi cha pili cha awamu ya sita mabwawa yatakuja kuchimbwa Isimani na Kalenga.
Aidha, akijibu maombi aliyekuwa mbunge wa jimbo la Isimani na mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia CCM William Lukuvi, Daktari Samia amesema kupitia Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maji tayari serikali imenunua mitambo ya uchimbaji wa visima na utengenezaji wa mabwawa ya maji, akiahidi kuwa miongoni mwa majimbo yatakayonufaika na uchimbaji wa visima na mabwawa ya maji itakuwa ni majimbo ya Kalenga na Isimani yanayopatikana kwenye wilaya hiyo. Mindi Joseph, Sky TV.
Naam, asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo.
Mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema chama hicho kitahakikisha kwamba kinatengeneza utaratibu wa vijana na wa Tanzania kushiriki kamilifu katika uwekezaji pamoja na madini na kuhakikisha kwamba hakuna mwekezaji wa kigeni ambaye ana uwezo au kupewa uwezo wa kuweza kuchimba na kuweza kunyanyua madini ya kimkakati bila kushirikisha wazawa. Undani wa taarifa hii anayo Mike Francis Bundala kutoka Geita.
Hapa ni katika jimbo la Katoro lililopo mkoani Geita, na leo mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amekuwa hapa katika kampeni za uchaguzi kuelekea Oktoba 29 mwaka huu, ambayo Tanzania inaenda kufanya uchaguzi mkuu. Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa ahadi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi CCM kwa sekta ya afya, elimu pamoja na madini, ambapo katika shughuli za madini amesema chama hicho kitahakikisha kinatengeneza ushiriki wa vijana katika shughuli za madini ya kimkakati na hakuna mwekezaji wa kigeni atachimba madini bila wazawa.
Baadhi ya madini tutawekea utaratibu wa kulazimisha vijana wa Kitanzania, Watanzania wenyewe washiriki katika uwekezaji. Tutalazimisha madini ya kimkakati yanaitwa rare minerals, kwamba hakuna mgeni atakayeweza kuchimba peke yake bila kushirikiana na Mtanzania. Lakini katika eneo la afya tunakusudia kujenga hospitali mpya kutoka 7 tulizonazo sasa katika mkoa mpaka hospitali 10. Lakini vituo vya afya tunataka vitoke 44 mpaka 61, 44 mpaka. Lakini vile vile tunataka kujenga zahanati mpya kutoka 215 mpaka 271. Shule za msingi tulizonazo sasa ni 757, tunataka zifike 770.
Mgombea ubunge wa jimbo la Katoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mhandisi Kija Limbu Ntemi na mgombea wa ubunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Musukuma wameiomba CCM itakapopata madaraka kulipa jimbo la Katoro mamlaka ya halmashauri kulingana na idadi kubwa ya watu.
Hawa wananchi wamejiandaa kwenda kupiga kura, lakini wanapoenda kupiga kura, wakati tunaomba kura za maoni, tuliwaambia viongozi wetu wakija, kazi yetu ni kuomba. Sisi tumeomba. Ameanza Msukuma, amekuwa ameniwahi, sijui Msukuma alijua kwamba na mimi leo nitasema kwamba ili kuleta maendeleo katika jimbo la Katoro tunahitaji kuwa na halmashauri yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba utusaidie kutusemea ili tuweze kupata halmashauri.
Halmashauri yetu, Mheshimiwa mgombea, imekaa vibaya kwa kweli. Ukitoka hapa mpaka kwenda kufika makao makuu ya halmashauri ambako ndiko jimbo langu lilipo ni kilomita zaidi ya 80. Na kule kwenye jimbo langu tuna watu 600,000 na kitu. Tulikuwa na uwezo wa kukata majimbo yote, lakini nikawatanguliza Katoro. Nikuombe mheshimiwa, mtakapochukua madaraka, naomba sana halmashauri zetu zigawanywe, moja iwe hapa Katoro, nyingine iwe kule Nzera.
Na baadhi ya wagombea wa udiwani katika kata zilizopo katika majimbo ya Katoro, Busanda na Geita mjini wameeleza mambo mbalimbali mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa kampeni wa mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, nimeanza kumfahamu mimi kuanzia miaka ya 90 nikiwa bado niko shuleni, shule ya msingi. Kwa hiyo ni kiongozi mahiri ambaye anafaa na ni mchapakazi. Ujio wake ndani ya mkoa wetu wa Geita na wilaya ya Geita, kwanza kabisa kuna matumaini kwa sababu yeye ni mtendaji mzuri.
Ni mkutano wa kampeni wa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi uliofanyika hapa katika jimbo jipya la Katoro. Nikiripoti kutoka hapa katika jimbo hili jipya la Katoro mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Naam, ni dakika za uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29 katika maeneo mbalimbali. Asante sana Francis Michael Bundala kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Geita.
Mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amerejesha fomu ya uteuzi Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZAC. Hata hivyo, akizungumza na wanahabari baada ya kurejesha fomu hiyo, Rais Dr. Mwinyi amewashukuru wana CCM kwa kujitokeza kwa wingi kuweza kumdhamini pamoja na kutoa wito kwa wagombea wengine wa nafasi hiyo kuhubiri amani wakati wa kampeni zinazoendelea. Hii ni taarifa zaidi.
Uhai na afya njema na kuniwezesha leo kurejesha fomu ya mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama changu cha Mapinduzi hapa leo. Mtakumbuka tarehe 30 mwezi uliopita nilikuwa wa kwanza kuchukua fomu hiyo hapa, na kama utaratibu unavyotaka nilikwenda katika mikoa yote ya Zanzibar kupata wadhamini. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kwa wingi sana kunidhamini, na kwa kweli ile idadi iliyotakiwa tuliivuka sana, wengi sana walitaka wawe sehemu ya kunidhamini. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa utayari wao wa kufanya hivyo, na hatimaye leo nimerudi kuwa kama kawaida wa kwanza tena kurejesha fomu yangu hapa. Kwa hivyo hatua kubwa hii ya kurejesha fomu imekamilika. Sasa hivi tunasubiri uteuzi rasmi ambao tumepewa taarifa hapa na tume kwamba utakuwa tarehe 11, na sisi Chama cha Mapinduzi tutaanza kampeni zetu rasmi tarehe 13 tukijaliwa mwezi huu. Kwa hivyo nakamilisha kwa kusema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukamilisha hatua hii muhimu katika uchaguzi wetu.
Naam, akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar George Joseph Kazi amesema kuwa hatua ambayo inafuata baada ya mgombea wa nafasi hiyo kurejesha fomu ni kwa tume kuzikagua fomu hizo kwa umakini na hatimaye kuziweka wazi kwa zoezi la pingamizi na hatimaye kutangaza uteuzi wa wagombea ambao wamekidhi vigezo hivyo. Hata hivyo, kampeni ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar kwa Chama cha Mapinduzi zinatarajiwa kuanza tarehe 13 Septemba 2025 na uchaguzi mkuu kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Na mtazamaji, unaendelea kuitazama Sky TV, ulimwengu wa habari ndio huu, na miongoni mwa habari ambazo tunazo ni pamoja na taasisi ya elimu ya watu wazima imeombwa kuongeza vituo vya kufundishia ili kupunguza idadi ya watu ambao wasiojua kusoma na kuandika kwa hesabu katika mkoa wa Mbeya. Karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Mariango Mugeta. Baadhi ya watu wasiojua kusoma na kuandika na kuhesabu katika mkoa wa Mbeya wameiomba taasisi ya elimu ya watu wazima kuongeza vituo vya kufundisha ili kuweza kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu katika mkoa wa Mbeya. Upendo Kibetile ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza kwenye maadhimisho ya elimu ya watu wazima ambapo kimkoa amefanyika wilayani Chunya, baadhi ya watu hao wamesema kuwepo kwa vituo vingi vya kufundishia kutasaidia kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Imeniondolea kwenye hali ambayo nilikuwa nayo mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa siwezi kusoma. Hata ukitumwa, ukiandikiwa message, unaagizwa mzigo kwamba niletee kitu fulani, unashindwa kusoma. Kwa hiyo kwa sasa mambo yanaenda shwari. Kwa wilaya yetu hii, haya mafunzo yangeendelezwa kila sehemu, yangeweza kuleta tija kubwa sana kwa watu ambao hawakuipata elimu rasmi kama hivi ambavyo mimi sikuipata.
Sasa hivi kidogo tunaelewa. Kwa mfano mtu akinitumia message najua naweza jinsi ya kuisoma na naweza pia nikamtumia. Kwa sasa naelewa. Tunashukuru kimetukomboa. Angalau kimetukomboa, tumeweza kujua kusoma na kuandika. Wengine tulikuwa hatuwezi hata kutumia simu, tumeweza kutumia simu. Kwa hiyo hapo tunashukuru.
Afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Mbeya Maftani Nalo amesema kwa sasa mkoa wa Mbeya una jumla ya watu wazima zaidi ya 400 ambapo wanaendelea kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, Huku afisa elimu mkoa wa Mbeya akieleza sababu ya watu wazima kutojua kusoma.
Mkoa unaendelea kusimamia na kuratibu shughuli za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ambapo programu mbalimbali zimekuwa zikifanyika kama ifuatavyo. Tuna programu inaitwa Mpango wa Elimu ya Msingi kwa Waliokosa. Hii tunasema MEMKWA. Katika MEMKWA tuna makundi mawili, tuna kundi lika la kwanza na kundi lika la pili. Kwa mkoa wa Mbeya tuna jumla ya wanafunzi wapatao 259 wa MEMKWA.
Tunahitaji sana kupunguza idadi ya wanafunzi watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu kutokana na hali halisi ya maendeleo tuliyofikiwa na uhitaji wa dunia na uhitaji wetu sisi kama wananchi tunaoishi katika dunia hii. Tunahitaji kuaddress hiyo tatizo sio tu kwa kuanzisha madarasa ya elimu ya watu wazima, lakini nafikiri tunatakiwa kutibu mzizi, ambao mzizi ni wanafunzi wengi kuacha shule.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Chunya Mbaraka Batenga anatoa maelekezo ya serikali kwa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Inawezekana kipindi kile tunakuja kuingia katika mfumo huu wa elimu ya watu wazima, hali ya watu wasiojua kusoma na kuandika kama vyote mnavyofahamu ilikuwa ni iko juu sana. Hizi asilimia hazikuwa hizi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ambayo serikali imefanya katika awamu zote ya kushughulika na swala hili la kuondoa kundi hili la watu wasiojua kusoma, kuhesabu na kuandika. Nitoe rai kwa kina baba. Takwimu zinaonyesha hatuko tayari kwenda kupata hii elimu ya watu wazima. Tujitokeze, hii ni programu ipo, haina malipo yoyote, ni elimu ya bure.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante Upendo Kibetile kutoka jijini Mbeya kwa taarifa hiyo. Ili kuendelea kuboresha mazingira ya utoaji huduma katika sekta ya utalii, wadau wa sekta hiyo wamesema kwamba kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha kwa kushirikiana na wadau wameendelea kuweza kuzindua awamu ya pili ya programu ya Learning for Life Hospitality, lengo lake likiwa ni kuhakikisha kuboresha utoaji wa huduma kwa viwango vya kimataifa. Amina Ngahewa ana taarifa kamili.
Programu hiyo ya Learning for Life ni mchanganyiko wa mafunzo ya nadharia na vitendo ambayo imekuwa ikitolewa na Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kushirikiana na Serengeti Breweries Limited SBL, ambapo imebainishwa kuwa imefika jijini Arusha ili kuendelea kukuza mnyororo wa utalii wa kanda ya kaskazini ambao umekuwa na mahitaji makubwa ya ukarimu na utalii. Akizindua programu hiyo, mkuu wa Chuo cha Utalii cha Taifa Dr. Florian Mtey amesema hatua hiyo ni uwekezaji wa muda mrefu kwa watoa huduma katika sekta ya ukarimu na utalii kwa kuwa utazalisha wataalamu walio bora.
45% ya waliopitia mafunzo haya tayari wameshaajiriwa. Maana yake hata mnaoenda kupitia mafunzo haya, idadi ya wanafunzi 150 tunatarajia kwa aina ya elimu ambayo tunaitoa kwa kushirikiana na SBL, sio tu 45%, naamini zaidi ya 70% naenda kuajiriwa immediately kwa wale ambao hawana ajira. Tunaenda kuzalisha watoa huduma walio bora, na hivyo wanapoenda kutoa huduma hizi kwenye industry, tunatarajia wale wanaenda kutoa huduma hizo, kwa sababu zina viwango, watafurahia huduma zetu, wataenda kuspread the word of mouth to others, watu watazidi kuja.
Kwa upande wake, Christopher Gitai ambaye ni mkurugenzi wa mauzo wa Serengeti Breweries Limited, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, anabainisha matarajio ya utoaji wa huduma kwa wanafunzi hao.
So why Arusha? One would ask why Arusha? Because the demand is here. The industry lives here. Most people who come through Tanzania will come to go to Serengeti or Ngorongoro, will come through Arusha. It is the HQ, as I've said. The city is the gateway to the world-renowned destinations, Serengeti, Ngorongoro, and beyond. And employers who thrive and work in these regions need talent that is ready from day one. You want those people to come and they are ready to fly, because tourists are not going to come and expect trainees. They'll come and expect service from day one.
Katika tasnia ya utalii kulikuwa kunakosekana uzoefu na ufanisi wa kazi.
Kwa sababu wengi tu ni kwamba tulikuwa tunajifunza katika makaratasi basi, lakini inawapa wanafunzi kukutana na wale ambao tayari wana uzoefu katika tasnia na kufanya nao kazi katika hatua na hatua, ambayo inawapa wao nafasi sasa ya kuweza kuelewa na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Means kwamba hata kama mtu alikuwa hana ule confidence ya kuweza kusema anafanya kazi, kwa kuwa anakutana na watu ambao tayari wapo kwenye tasnia kwa muda mrefu, wanamfundisha, wanamgrow katika hali na mali, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wao kufanya kazi yao vizuri.
Awamu ya pili imekuja baada ya kuwepo kwa mafanikio ya kundi la kwanza lililoandikishwa jijini Dar es Salaam, ambapo wanafunzi 100 walihitimu mwezi Mei 2025, ambapo asilimia 45 kati yao wameajiriwa katika maeneo mbalimbali, huku Arusha ikitarajiwa kuwafikia wanafunzi zaidi ya 150. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, ni umuhimu wa kukuza sekta ya utalii nchini Tanzania. Asante sana Amina Ngahewa kutoka Arusha kwa taarifa hiyo. Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimesema endapo kitaingia madarakani basi kitapunguza gharama za uendeshaji wa serikali kwa kuunda baraza dogo la mawaziri. Nora Damian ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika stendi ya Kivule wilayani Ilala, mgombea urais kupitia chama cha TLP Justus Rwamugira amesema wakiingia madarakani watafanya marekebisho ya muundo wa serikali na kuunda serikali yenye wizara chache ambayo itafanya kazi kwa uadilifu.
Nikiwa rais, mimi nataka serikali yangu sio kubwa sana. Serikali ya wizara 30 ya nini? Nataka serikali ya wizara chache ambayo itakuwa inafanya kazi kwa uadilifu, ambayo itakuwa inasimamia shughuli kwa uadilifu, na kile kipato kinachopatikana kinaangaliwa vizuri na kinafanya kazi vizuri. Huo ndio utaratibu wetu wa Labour Party.
Mgombea huyo akatoa ahadi ya kuendeleza wakulima na wafugaji kote nchini.
Na kwa wale wafugaji hapa Dar es Salaam hatufugi, tunaongelea kwa nchi nzima. Wafugaji tunawaahidi watapewa maeneo yao maalum kwa ajili ya kuweka mifugo yao. Ndio nimewaambia mapori yapo makubwa, tutawatafutia eneo maalum, hakuna mfugaji kupeleka mifugo yake kwenye mashamba ya wakulima. Ndio nakuta migogoro Morogoro, ndio nakuta migogoro kusini. Mfugaji apewe eneo lake maalum, kama ni eka 200, 300, akapeleke mifugo yake. Na mfugaji huyo huyo anapouza mifugo wafundishwe mifugo yao kuikogesha, kufanya nini, kuuza na kulipa kodi. Na wakulima walindwe. Kulindwa kwao ni kuwapa pembejeo, kulindwa kwao ni kusimamia bei zao, kulindwa kwao ni kuwaruhusu wakauza vitu masoko ya humu ndani na masoko ya nje. Na bei za vitu vyao tutaangalia kwamba kunde zitauzwaje hapa, korosho zitauzwaje hapa, nini kitauzwaje, na anapata nini. Ni mambo ambayo Labour Party inawaahidi na itayatekeleza, na tunasema hapa pesa ipo, na tukichukua madaraka pesa inakuwa ni ya serikali ya Labour Party TLP.
Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wananchi mchagueni Justus Rwamugira, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, apeperushe bendera ya Tanzania Labour Party. Mwachague wabunge wote wa chama cha Tanzania Labour Party pamoja na madiwani. Mheshimiwa Justus Rwamugira ni katibu mkuu wa chama hiki, na vile vile tumempa ridhaa kwa kumuona anatosha na chenchi inabaki. Kwa hiyo atapeperusha bendera ya Tanzania Labour Party.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, ni harakati za uchaguzi kupitia vyama mbalimbali kuelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 29. Asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, mapumziko mafupi, tukirejea yatatupeleka moja kwa moja kuungana naye Godliness Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godenless Gaspar. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imesema malengo ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa kituo kikuu cha huduma cha kuhudumia mizigo inayokwenda nchi jirani yameanza kuzaa matunda baada ya bandari hiyo kupokea meli kubwa zenye urefu wa hadi mita 300. Kwa mara ya kwanza katika historia, bandari ya Dar es Salaam imehudumia meli kubwa ya MV MNY aina ya Post Panamax yenye urefu wa mita 300, uwezo wa kubeba tani 75,201 ikiwa imebeba shehena ya makasha 6,840.
Kwa mara nyingine tena, jana usiku tuliweza kufanikiwa kuingiza hii meli mnayoiona hapa, Mainay, meli kubwa sana. Meli hii ina urefu wa mita 300. Kwa mara ya kwanza kabisa katika bandari hii ya Dar es Salaam tumeweza kupokea meli kubwa, tumeweza kuiingiza na bahati nzuri imeweza kuingia wakati wa usiku. Hii ina tafasiri kubwa kwa sababu kama meli kama hii tunaweza kuingiza wakati wa usiku, basi yale malengo yetu ambayo tumejiwekea TPA ya kuingiza meli yenye urefu wa mita 305, kwa maana kwamba linawezekana pasi na shida yoyote. Bandari ya Dar es Salaam kama mnavyofahamu imefanywa maboresho makubwa, maboresho ya kuongezwa kina, maboresho ya kuimarishwa gati, maboresho ya kupanua na lango la kuingiliza meli Dar es Salaam. Hapo siku za nyuma tulikuwa, kabla ya maboresho hayo, tulikuwa hatuwezi kuingiza meli kubwa kama hii. Tulikuwa tunaweza tukaingiza meli mwisho mita 234, lakini baadaye kidogo tukajiongeza tukaweza kuingiza meli ya mita 200 mpaka 160. Tusingeweza kuingiza meli zaidi ya hapo. Lakini maboresho haya sasa yaliyofanywa na serikali kupitia TPA, sasa bandari ya Dar es Salaam imekuwa katika kiwango cha ushindani, kwa maana kwamba inaweza kuhudumia meli zenye ukubwa mpaka mita 305. Meli hizo ndio hizo hizo zinazoweza kwenda kwenye bandari zetu, bandari zingine za jirani. TPA sasa inaendelea kuyatimiza yale malengo yake,
Mkurugenzi wa Marini na shughuli za kibandari Kapteni Abdalla Mwingamno amesema hatua hiyo ni ushahidi wa uwezo mpya wa bandari kuhudumia meli kubwa za kizazi cha sasa. Mradi wa maboresho ya bandari ya Dar es Salaam unagharimu shilingi trilioni 1.118 kupitia mkopo wa Benki ya Dunia, misaada ya wafadhili na mapato ya ndani ya TPA. Mradi huu umehusisha pia ujenzi wa gati maalum la kuhudumia meli za magari, kuimarisha gati 8 mpaka 11, kuboresha reli ya ndani na kusimikwa mfumo wa umeme bandarini.
malengo yake yaliyokusudiwa ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa hub katika kuhudumia nchi zote zile zinazozunguka nchi ya Tanzania kama nchi ya Malawi, Zambia, DRC Congo, Uganda, Burundi, Rwanda. Tunaonyesha kwamba bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa na ina uwezo wa kuhudumia hizo nchi zote. Kwa Kwa hiyo sasa hivi napenda kuambia tu watumiaji wote wa bandari waweze sasa kuona bandari yao ya Dar es Salaam ina uwezo. Mbali na uwezo wa kuingiza meli kubwa na kufunga meli kubwa, lakini kama mnavyoona kuna mitambo ya kisasa kama hiyo mnayoiona hapo na mingine inaongezwa. Hii mitambo miwili, lakini kuna mitambo mingine miwili inakuja. Kwa maana meli kama hii ikishafika hapa itapunguza zile siku za kukaa, kwa sababu siku za nyuma meli ilikuwa inakaa muda mrefu. Pamoja meli zilikuwa ndogo, lakini zilikuwa zinakaa muda mrefu mpaka siku 5. Lakini sasa hivi tumepunguza huo muda wa meli kukaa kwenye gati kwa kuhudumiwa, kwa sababu kuna vifaa vipya, vifaa vya kisasa.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Septemba 6, 2025 Euro ya Ulaya ilinunuliwa kwa shilingi 2862.05 na kuuzwa kwa shilingi 2890.67, lakini shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18.98 na kuuzwa kwa shilingi 19.17. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0.69 na kuuzwa kwa shilingi 0.70. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2456.06 na kuuzwa kwa shilingi 2480.63. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Naam, asante Godliness Gaspar kwa kutupitisha katika biashara na uchumi. Mtazamaji wa Ulimwengu Habari kutoka Sky TV, mapumziko yafuatayo yatatupeleka moja kwa moja kuungana naye Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni kuhusu Umoja wa Mataifa wasema kundi la M23 limetenda uhalifu wa kivita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Habari za kimataifa.
Na majeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu katika habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Umoja wa Mataifa katika ripoti yake umezilaumu pande mbili za kundi la M23 na majeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutenda uhalifu wa kivita. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imebainisha kuwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa kundi la M23 wamekiuka haki za binadamu kwa kiwango kikubwa katika mgogoro unaoendelea nchini Kongo.
Of summary executions, torture, detention, enforced disappearances, and forced recruitment targeting anyone.
Umoja wa Mataifa umesema katika ripoti hiyo kwamba huenda pande mbili hizo zimetenda uhalifu wa kivita. Kamishna wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia haki za binadamu Volker Turk ameelezea ukatili uliobainishwa katika ripoti hiyo kuwa ni wa kutisha. Hii ni mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kutamka kuwa uhalifu wa kivita umetendeka katika mgogoro wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja huo umesema waasi wa M23 wamewaua watu kiholela, wamewatesa na pia wamewateka watu nyara. Kulingana na ripoti hiyo, kundi hilo pia lilitenda unyanyasaji wa kijinsia kwa makundi, ikiwa ni pamoja na ubakaji wa magenge, hasa dhidi ya wanawake kwa nia ya kudhalilisha, kuadhibu na kuvunja utu wa waathiriwa.
Kwingineko, shirika la afya duniani WHO limesema leo kwamba ugonjwa wa Mpox hauzingatiwi tena kuwa dharura ya afya ya kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba uamuzi huo umezingatia ushauri wa kamati ya dharura ya WHO ambayo hukutana kila baada ya miezi mitatu kutathmini hali ya mlipuko. Amesisitiza kuwa ingawa hali ya dharura imeondolewa, hali hiyo haimaanishi kuwa tishio la Mpox limekwisha kabisa wala juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo zimesitishwa. WHO imesema kuwa hatua hiyo ni ishara ya mafanikio ya juhudi za kimataifa za kudhibiti ugonjwa huo, lakini pia ni wito wa kuendelea kuwa waangalifu na kuimarisha mifumo ya afya ili kuzuia milipuko ya baadaye. Ugonjwa wa Mpox ulitangazwa kuwa dharura ya kiafya ya kimataifa kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Agasti mwaka uliopita kufuatia mlipuko mpya ulioripotiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusambaa kwa kasi katika nchi jirani ya Burundi, Sierra Leone pamoja na Uganda. Na hatimaye, Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema nchi yake iko tayari kujiondoa kwenye awamu ya kisiasa na kuhamia katika hatua ya mapambano ya silaha ikiwa Marekani itaishambulia. Maduro amesema hayo katika muktadha wa mvutano unaoongezeka kati ya Marekani na Venezuela. Rais wa Venezuela amesema kwa sasa nchi yake imo katika hatua ya kisiasa. Hata hivyo, ameeleza kuwa ikiwa Venezuela itashambuliwa kwa njia yoyote, basi nchi hiyo itaingia katika hatua ya mapambano ya silaha. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Marekani, ndege mbili za kijeshi za Venezuela ziliruka karibu na manowari ya Marekani, kitendo ambacho Marekani imekiita kuwa ni uchokozi mkubwa. Marekani imeeleza manowari hiyo ipo kwenye sehemu ya kimataifa na imeitaka Venezuela iache kuzuia juhudi za Marekani za kupambana na walanguzi wa mihadarati. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Karibu katika
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga katika habari za kimataifa. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kutoka Sky TV, sasa tunaungana na Jones Michael katika michezo na burudani. Mapumziko mafupi yatatupeleka moja kwa moja kwake.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari.
Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla Septemba 5 mwaka 2025 ametembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu utakaotumika kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2027 unaojengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 340 kwenye kata ya Olymoti jijini Arusha. Ukaguzi huo umefanyika baada ya kikao kazi kilichofanyika kikihusisha wakuu wa idara na maandalizi yaliyofanyika, ambapo mkuu wa mkoa Amos Makalla aliweza kufika na alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya ukaguzi wa uwanja huo.
Mawili makubwa upande wa mkandarasi kwamba kazi inaendelea vizuri na malengo ya kazi ilikuwa 55%, lakini mkandarasi uko mbele kwa 61%. Lakini la pili, tumejiridhisha kwamba mkandarasi hana madai yoyote na anafurahi kufanya kazi na malipo anayapata kwa wakati. Na uwanja huu ni uwanja mkubwa, ni uwanja ambao unakidhi vigezo vya CAF category 4, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya AFCON 2027. Mkandarasi ametuhakikishia kwamba uwanja huu utakamilika kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi haya makubwa ya kujenga uwanja huu mkubwa wa kimataifa ambao unakwenda kuipa heshima Tanzania. Kwa maana sisi.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na waamuzi wa Tanzania Hamed Arajiga, Mohamed Mkono, Kasim Panga na Ramadhani Kayoko wameteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika CAF dhidi ya Isaac kutokea Togo dhidi ya RS Berkane ambayo inatokea nchini Morocco. Mchezo huo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika utachezwa Septemba 21 mwaka 2025 katika uwanja wa Kiguu Delomo nchini Togo. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Simba imemwaga rasmi aliyekuwa golikipa wake Ali Salim ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi hicho msimu ujao wa 25-26. Ali Salim alijiunga na klabu ya Simba mnamo msimu wa mwaka 2017 akitokea katika timu ya Makoroka FC ya Tanga, ambapo klabu ya Simba alijiunga na kikosi cha timu ya kubwa alivyojiunga na alianzia na timu ya wadogo kisha akaweza kupandishwa timu ya wakubwa mwaka 2020. Na moja kwa moja tunakwenda pipa hadi kimataifa ambapo matumaini ya kufuzu kombe la dunia kwa timu ya taifa ya Kenya mwaka 2026 yamekufa rasmi baada ya Harambee Stars kukubali kichapo cha bao 3-1 dhidi ya Gambia katika dimba la Kasarani kwenye mchezo wa kundi F wa kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Harambee Stars ipo nafasi ya 5 kwenye msimamo wa kundi F, alama 6 baada ya michezo 7, huku Gambia ikiwa nafasi ya 4 na pointi 7 baada ya michezo 7, wakati Czech ikiburuza mkia huku ikiwa haina alama yoyote. Gaboni ni vinara wa kundi hilo wakiwa na pointi 18 baada ya mechi 7, huku Ivory Coast ikiwa nafasi ya pili na alama 16 baada ya michezo 6 kucheza, wakati Burundi ikikamata nafasi ya tatu na alama 10 baada ya michezo 6 kucheza katika kundi F kwa nia ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na timu ya taifa ya Morocco, imekuwa timu ya taifa ya kwanza kutoka Afrika kukata tiketi ya kushiriki kombe la dunia FIFA mwaka 2026 kufuatia ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Niger. Morocco itashiriki michuano hiyo kwa mara ya saba baada ya kufanya hivyo mwaka 1970, mwaka 1986, mwaka 1994 na mwaka 1998, mwaka 2018 na mwaka 2022 na mwaka 2026. Hongera kwa taifa la Morocco kuweza kufuzu katika kombe la dunia mwaka 2026. Ndio taifa la kwanza kutoka Afrika ambalo limeweza kufuzu katika hatua hiyo. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mariango Mugeta.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Naam, ndivyo ambavyo anakamilisha Johannes Michael katika michezo na burudani kutoka hapa Sky TV. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kutoka Sky TV, sasa ni wakati wa kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania, TMA.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na hali ya ukavu bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera, Mwanza pamoja na Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 21. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 9. Morogoro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Naam, asante Beka Williams kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kutupatia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, unao nafasi kubwa zaidi ya kutazama kupitia Instagram, Facebook na YouTube, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Mariango Mgeta nikutakie weekend njema.